Yanga ilikuwa ni sehemu ya ndoto zangu kuja kufanya kazi.
Okay.
Kufanya kazi Yanga kumenipa heshima kubwa sana ambayo nilikuwa naitafuta. Kufanya kazi Yanga ni fursa adhimu ambayo sikutarajia kuipata.
Do.
Yanga ni klabu ya watu. Yanga ni klabu ya familia yangu.
Wewe.
Baba zangu watatu walicheza pale kwa mafanikio makubwa. Top scorer of all time wa Yanga ni Kitwana Manara.
The time. Do, computer.
Ni yeye anaitwa Popat, huyo ni babangu mkubwa.
Ah, Popat, yes.
The best player of all time wa nchi ametoka Yanga ni Sunday Manara, babangu mzazi mimi. Na connection direct na Young Africans.
Ah.
Sio kwamba timu tumejuana ukubwani, sawa?
Eh.
Nimezaliwa mita 15 kutoka jengo la Yanga, Twiga na Jangwani, sawa? Yaani nina connection direct na klabu ya Yanga.
Do.
Kwa hiyo unapozungumzia Haji na Yanga, kama mtu adhani, unajua wakati fulani ngoja niwachekeshe kitu.
Ulikuwa unaiota. Ehe, tuchekeshe mzee wangu.
Nilipokuwa naondoka Simba, baadhi ya wachambuzi kama kawaida yao walifurahi, makala zikawa nyingi, nini nini, yaani watu wanaandika kweli.
Ekaya.
Mimi wakati wanakula nchi Dubai nimepumzika.
Na huyu hapa huyu.
Hawajui mimi nilikuwa nimeplan nini.
Kasuga. Eh?
Siku nilipoingia Yanga zikaanza kampeni nyingine, Yanga hawamtaki, zikaanzishwa mabango bring back sijui nini, nilikuwa nacheka.
Eh. Ah ah. Wewe. Ah ah.
Sasa nikawa nacheka. Sasa hivi nani anaweza kunikataa? Mimi ndo mwenye timu. Yaani wewe unanikataa kwenye timu yangu.
Ah ah.
Yaani yuko mwana Yanga anaweza kuwa Yanga kuliko mie. Yaani mimi nilozaliwa Yanga, nilokulia Yanga, wewe uko Yanga zaidi, umetoka Manyenza kuliko mimi.
Hey. Ah ah, wewe.
Inawezekana vipi? Yaani mimi kwenye timu yangu ukanikatae?
Hey.
Mimi nimerudi nyumbani na nimepokewa kwa heshima na dua juu.
Na dua juu.
Wazee wale wenye kujua historia wakaja klabu kunifanyia dua na visomo.
Na visomo. Do.
Alafu wewe Mswahili unakaa kwenye unaandika makala ndefu, Yanga wa mtaa, Yanga wa nita.